The Note, Word of God, Word of God. Listen, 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 listen.
Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nikimwangalia Sara katika ile Genesis chapter 21 verse 1 to 6. Tunaona Sara alikaa muda mrefu na kile kitu kilisumbua akili yake,
And it troubled her mind.
kilimsumbua hata Ibrahim.
Abraham.
Na naamini aliomba, na naamini aliutafuta uso wa Mungu, lakini Mungu alikuwa kimya.
God.
Kwenye biashara alimfanikisha, kwenye mifugo alimfanikisha, kwenye mambo yake yote alimfanikisha, lakini kwenye uzao alikaa kimya.
Yes. Then keep it. He them. So the things God prospered him.
Lakini Sara hakwenda popote kwa ajili ya deliverance.
But Sarah,
Ingekuwa mimi leo katika kipindi hiko cha Ibrahim, ningezunguka kwa wahubiri wengi sana kupata deliverance.
me, or if it were me today,
Unaona tatizo linalokusumbua wewe mpaka unabamizwa na wahubiri matapeli, kwa sababu manabii wako wengi sana leo.
by the con preachers today,
Mpanzi mwema alipanda mbegu njema na mwovu akapanda magugu humo ndani. Kwa sababu leo tunakabiliwa na watumishi wa aina tatu ambao wamefafanuliwa na Mtume Paulo.
and an evil one sowed an evil seed.
Kuna wengine wanahubiri kwa sababu ya matumbo yao, wengine wanahubiri kwa sababu ya mashindano, na wengine wanahubiri kwa sababu ya wito mkuu.
Paul.
Mungu anapokuwa kimya, simama imara.